Zenj TV, tujivunie nyumbani.
La kwanza la kuzungumzia kwanza ni hapa Zanzibar. Tamasha litakuweko Zanzibar kwa sababu hapa ndiyo nyumbani kwa tamasha hili. Kama mnavyofahamu ni tamasha la nchi za jahazi, na kuchaguliwa kwa Zanzibar kuwa kitovu cha tamasha hili ni kwa sababu maisha duniani kote Zanzibar inafahamika kama ina mvuto wa aina fulani kwa kidunia. Ndio maana katika miaka zaidi ya 2000 hata katika vitabu vya dini zetu Zanzibar ni sehemu moja ambayo inazungumziwa. Kwa hiyo Zanzibar imekuwa kitovu cha sehemu ile ambayo inavutia sana watu nyuma, ili tusikosee mwendo tunaokwenda huko mbele. Na ndio maana katika programu yetu mwaka huu tuna programu maalum ya filamu za makavazi. Kwa wale ambao watu hawafahamu makavazi ni nini, makavazi ni archive. Ni ile sehemu ambayo tunaweka filamu au tunaweka maktaba au vitabu vya zamani vya kihistoria ili mtu aweze kurudi na kuangalia na kuweza kujifunza. Tutaonyesha filamu ya zamani ambayo haijafika labda Unguja, na kama ingefika Unguja ingeonyeshwa katika mazingira ya tofauti, labda isingeeleweka vizuri. Lakini namna gani tunaweza tukaifikisha hadithi ambayo labda isingefika kwa Unguja au popote Afrika kwa urahisi, halafu tukaweza tukaitengeneza ikaweza ikafikia ile hadhira ya Unguja, basi hii ndio kitu tutakachokifanya mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tutaonyesha filamu tatu za nne za Italia, na moja ni kubwa sana ambayo sasa hivi inatembea huko. Mwaka jana ilishinda katika mashindano ya Italy, ndio ilikuwa best film katika Italian movies. Na nyingine ni ya kutoka Ireland inaitwa An Irish Goodbye, nayo ilishinda mwaka huu katika Oscar. Katika filamu fupi iliyoshinda Oscar mwaka huu ni hii filamu ya kutoka Ireland. Kwa hiyo wala tusiogope, na sisi na udogo wetu ndio tutakao tufanya tuwe wakubwa siku moja. Mwaka huu kwa namba tumepokea filamu zisizopungua 2700 ili kuchagua filamu 90. Kwa hiyo wengi wamekuwa wamelalamika sana, mbona filamu za Kitanzania, za Kizanzibari zimekuwa ndogo chache sana. Mimi jibu langu lilikuwa ni rahisi sana kwamba hizi filamu, kwa mfano Unguja tumepokea filamu karibu 12 au 13. Katika hizo kumbuka zilikuwa zinashindana na filamu nyingine 2700. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mwaka huu ni filamu moja tu, no, filamu mbili tu za Unguja ambazo zimechaguliwa kushindanishwa katika ZIFF. Na waandishi wa habari tunaomba muendelee kuja pale kulisikiliza ili mpate nafasi ya kuweza kulizungumza katika vyombo vyenu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.